Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad katika mishwari yetu ya maisha. Wa kullu almahattat allati namurru biha, na steji zote ambazo tunapitia katika kuumbwa kwetu kutokea roho zetu mpaka maisha yetu katika matumbo ya mama zetu mpaka ujaji wetu katika hii dunia. Haya Mwenyezi Mungu hakuyaweka bure bure. Kuna mipango maalum na kuna pahala ambapo ndio mahattatul akhira, mwisho wa steji zote tutafikia huko. Na wala kuumbwa kwetu sisi wanadamu na majini na viumbe wengine havikuumbwa bure bure. Hata ukisoma kuhusu habari ya wanyama, Allah anasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'u subhana alladhi khalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu al ardu wa min anfusikum, mpaka mwisho wa aya zote hizi anataja manafi na malengo ya kuumbwa kwake. Lakini mwisho wa yote tunakusanywa, tunapelekwa pahala. Stage yetu ya mwisho ni nyumba mbili tu. A'adda Allahu aljannata liman ata'a wa a'adda Allahu an-nara liman asa. Hizo nyumba mbili, nyumba mbili hizi ambazo la mahala, kila mmoja ana nafasi yake, ima kule au huko. Ndo msemaji alipogundua hilo akasema, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilaha wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Kila nafsi itaonja mauti kama vile kila nafsi itakufa. Anasema na mauti ni mfano wa mlango ambao atapitia kila mmoja, lakini kufa ni kufa, iwe kufa kwa upanga, iwe kufa kwa ajali, iwe kufa kwa maradhi, iwe kufa kwa hali yoyote. Taaddadat alasbab wal maut wahid. Abu Tamam anasema sababu ni nyingi, lakini kifo ni kimoja tu. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi, aliokoka kufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine chochote. Taaddadat alasbab, zipo sababu nyingi. Wal mautu wahid, lakini mauti ni mamoja, tutakufa. Sasa kufa si hoja. Hoja yetu tunakwenda wapi baada ya kufa? Tunakwenda wapi? Ndio anasema ad-daru daru naim. Ndugu yangu, usichanganyikiwe, usipotoshwe, wala usipotee, wala usilale. Nyumba ya kweli, nyumba ya kukimbiliwa, ya kufanyiwa kazi ni pepo. Ad-daru daru naimin, lakini ina masharti yake. In amilta bima yurdi al-ilah, pale utakapofanya kazi kwa yale yatakayomridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa in khalafta fannaru, lakini utakapokwenda kinyume, ipo nyumba nyingine ni moto. Huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma, hizo ndio nafasi mbili, hakuna ya tatu yake kwa mtu yoyote katika hawa watu waloumbwa. Fakhtar fandur linafsika aya dari takhtaru, jichagulie mwenyewe na utajichagulia kwa matendo yako ni nyumba gani unayopenda kuhamia.
Kama vile unavyojichagulia hapa duniani kwa uwezo uliokuwa nao, kwa uwezo wa mfuko wako, na nyumba ya akhira pia unachagua mwenyewe, lakini kuchagua kwenyewe kwa matendo yako. Ndugu zangu Waislamu, i'lamu anna Allaha qad a'adda aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyan. Tambueni kwamba Mwenyezi Mungu ameiandaa pepo hii ni kwa ajili ya kila mwenye kumtii, hata awe mtumwa kutoka Habash, lakini amejipinda kwa ajili ya kumtii Allah, akafuata akakatazika nayo. Aljannatu lahu kana abdan habashiyan, hata awe mtumwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule aliyemuogopa na kumcha kubwa. Aljannatu lahu wa in kana abdan habashiyan kana sayyidan qurashiyan. Na Mwenyezi Mungu akaandaa moto ni zawadi ya kubwa Kikureshi. Mnasoma pamoja nasi historia ya Abu Jahl umma. Abu Jahl ni nasib, nasaba yake ni kubwa, kabila lake ni kubwa, lakini lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata fi jidiha hablum min masad. Atadruna man huwa Abu Lahab? Mnamjua Abu Lahab mwenyewe ni nani? Ni mmoja katika ami zake Bwana Mtume Muhammad, jina lake Abdul, na si yeye peke yake, wamraatuhu, na mkewe Ummu Jamil. Ni watu waliokuwa karibu sana, nasaba zao, koo zao, kabila zao. Lakini Allah anatueleza tena katika Qur'an, wala sio katika hadithi. Usije ukasema ni hadithi dhaifu, kwa sababu wamemuasi Mwenyezi Mungu, wamekataa amri za Allah. Fannaru liman asa walau kana sayyidan qurashiyan qariban waljannatu liman ata. Ndugu zangu Waislamu, tukisema moto labda ni rahisi kutamka katika ndimi zetu na ni rahisi kusikia katika masikio yetu, na kila ukifika katika misikiti na madarasa utasikia moto moto, jahannam jahannam. Ni rahisi, umezoea kusikia, lakini uhakika wake na mapambano yake, sasa uwe wewe, labda tukupe mfano tu wa moto wa katika dunia. Na wema waliotangulia walikuwa baadhi yao wakiugusa ili kwa ajili ya kujikumbusha na kuiamsha nafsi yake kwamba ikiwa hali ya moto wa duniani ni huu, utawezaje wewe fulani ibn fulani hali ya moto wa kesho akhera? Wengine wakijichimbia makaburi yao, akiingia ndani ya mwana ndani, alafu anajifunika baada ya kupata joto kali na mazingira ya kule kuyaonja, anaisoma ile aya, rabbi irji'un, ya rabbi turudishe, la'alli a'mal salihan fima tarak, huenda nikafanya mazuri badala ya yale ambayo amenisababishia mimi hali mbaya huku katika kaburi, nirudishe ya Rabbi. Anaupiga ubao, anarudi tena katika dunia, kama ni drama anayoionyesha nafsi yake kwamba ha anti ya nafsi qad udti fa'mali ma qulti. Nafsi yangu we, ulimlilia Mola wako unataka kurudi, sasa Allah amekurudisha, sasa fanya kile ulichoahidi kabla haijaja siku ambayo utaomba kurudi hautorudi. Hawa walikuwa wakijikumbusha Maisha ya barzakh kwa staili hiyo. Tunajikumbushaje moto wa akhira? Kwa kuona moto ambao tunapikiwa chips, moto ambao ni makaa tunayaona katika dunia. Tunaukumbuka moto mkali ambao Mwenyezi Mungu alikuwa hana haja hata ya kutuambia sisi huo moto ni mkali. Akisema tu moto basi ingetosha, lakini bado anasema ni mkali. Mwenyezi Mungu tusalim salama waja wako. Hakuna katika sisi mbabe anayeweza kuvumilia moto wa duniani, sikwambii moto wako wa akhira ya Rabb. Lakini moto huo na adhabu hiyo ya motoni, nitakupa mfano mdogo ndugu yangu uondoke nao, itakuwa ni chachu ya kuweza kuogopa moto wa akhira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, msalie Bwana Mtume. Huenda sala hii ikawa ni sababu ya kuokoka wewe na moto siku ya Kiyama. Anasema katika hadith sahih rawahu al-Imam al-Bukhari an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, anasema inna ahwana, hakika mtu katika watu watakaokuwa na adhabu hafifu, ahli nari adhaban yawm al-qiyama. Msikilize, mtu atakayekuwa na adhabu ndogo katika watu wa motoni, ahwana ahli nari adhaban yawm al-qiyama la rajulun tudau tahta akhmasi qadamayhi jamratun min an-nar fayaghli minha dimaghuhu kama yaghli al-ma. Mtu ambaye atakuwa na adhabu ndogo hafifu katika moto siku ya Kiyama ni mtu ambaye tawekwa kaa la moto katika miguu yake iliyokuwa peku, miguu ambayo haina kiatu. Akhmasi qadamai jamra, kaa litawekwa kaa la moto katika chini ya mguu wake. Mtume anasema fayaghli, litatokota, minha, kutokana na kaa lake hilo la moto lilowekwa chini ya mguu, dimaghuhu, bongo lake, kama yaghli alma, kama vile maji yanavyotokota au uji vile unavyotokota katika chungu, linapwaga vile, ndivyo litakavyotokota na kuchemka bongo la mtu ambaye atakuwa adhabu yake ni hafifu kuliko wote. Ahwana ahli nnari adhaban yauma alqiyama. Tukiambizana moto moto, tukiambizana jahannam jahannam, unaweza hata ukamwona mtu anasimulia huku anacheka, na mwenye kusikiliza anasikiliza akisema we umeuona, akiwa na dhunun, mimi sijauona, lakini naamini maneno ya Mola wangu na mtume wangu. Sasa wewe ambaye huamini, mimi na wewe tutakapofika huko, angalau mimi niliamini, wewe hukuamini. Kama fikra zako kwa mujibu wa akili yako hakuna, basi mimi nitasalimika zaidi. Lakini sasa ije iwe kwamba mimi ndo niko na haki, ni kweli, na maneno ya Allah ni ya haki. Maneno gani baada ya maneno ya Allah na mtume wake yatakuwa ya kweli? Asdaqu hadith ni maneno ya Allah na mtume wake Muhammad. Basi ikiwa moto upo, umehasirika na upo, ni nani atasema ukweli kama hajasema Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam? Yaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli alma, kama vile maji yanavyotokota na kuchemka na kupwaga, ndivyo itakavyotokota bongo la mtu ambaye wudi'at tahta akhmasi qadamaihi jamra. Hadithi hii inasindikizwa na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliyeisimulia Imam Muslim, naye anasema inna adna ahli an-nari adhaban yawm al-qiyamah la rajulun yanta'ilu na'alaini minan nar.
Rajulun yantahilu na'alaini min nar, mtu atakayekuwa na adhabu duni katika adhabu, yani ndogo hafifu katika watu wa motoni, ni mtu ambaye atavaa kanda mbili zilizotengezwa na moto. Yantailu na'alaini, viatu atakavyovaa vimetengezwa, vimetokana na moto. Anasema fayaghli min hararatihima dimaghu, litatokota bongo lake kutokamana na harara au joto la viatu alivyovaa. Utatengezewa viatu ewe mtu wa motoni, utavaa vya motoni. Kila kitu chako kule ni moto. Ikhwatal iman, kila kitu ni moto. Sikiliza katika Suratul Kahfi tunaisoma siku zote katika sura tunazozisoma siku ya Ijumaa. Tunasema Allah anasema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahatat bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Anasema sema kweli itokayo kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Moto umeuona, man shaa falyu'min, apendaye naamini. Kama unaona kwamba hakuna mtu alokwenda, si atakaye akufuru, atajua mwenyewe mwisho wake. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Sisi tumewaandalia, Allahu yatakallamu bi dhamiri al-azama, tumewaandalia moto ambao utazunguka kuta zake. Wamezungukwa kama vile geti la adhabu limewazunguka, lakini watapata kiu kali katika moto huo wa Jahannam. Allah anasema wa in yastaghithu, wakiomba maji ya kupoza kiu zao, yughathu, watapewa saada wa maji, lakini bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, maji mfano wa rojo ya shaba iliyoyayushwa, uji wa shaba uliokuwa moto, unapewa bakuli lako kuondoa kiu. Anasema yashwi alwujuh, unazimomonyoa nyuso zao kwa harara na ukali wa joto lake. Maanake unapopeleka tu uso wako katika bakuli kwa ajili ya kunywa, uso wote unapukutika, unamomonyoka, unaingia katika bakuli lile, alafu unarudi vile vile. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab. Allah anasema kila nyama zao zikiiva tunawapa nyingine ili wapate kuendelea kuonja adhabu. Kinywaji hicho Allah anakisifu, anasema bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, kinywaji kibaya kweli kweli hicho, na pahala walipo ni pahala pabaya kweli kweli. Sisi huku duniani tukipelekwa jela tu, ukatupwa kule selo, mbu wa jela wakakula, kunguni na mende wake na harufu za kule. Akija mkeo kukutembelea, unasema uza kila kitu lakini nitoe hapa, uza kila kitu lakini nitoe hapa. Nilimsikia mmoja katika watu wangu wa karibu mno alivyowekwa ndani, alipotoka akaniambia, mjomba, mimi hata nikiwa na nyumba sijalala hata siku moja, nikisikia wewe umewekwa ndani nitaiuza nije nikutoe kule, sio pahala pa kukaa. Huyu mjomba wangu mimi nampenda sana kutokea siku aliposema maneno hayo. Hapa duniani hali hii inamfanya mtu kutoa maneno kama hayo, kwa sababu amewekwa ndani wiki, wiki mbili. Na pamoja na hayo, kuna watu wengine wanasema, afande, niekee kijiko changu na sahani yangu, nitarudi baada ya mwezi.
Lakini hapa si kule. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta taswiri za umniyati ahli nar, watatamani watu wa motoni baadhi ya mambo. Sikiliza aya hii katika Suratul A'raf aya nambari 50. Wanada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma au mimma razaqakumullah. Watu wa motoni baada ya kustruggle kule motoni kwa aina za adhabu, watakumbuka kwamba kuna nyumba mbili. Tumesikia peponi kuna mito aina mbalimbali. Jamaa, tuwaombeni wenzetu wale, pengine wanaweza wakatasaddaq kwa chochote wakatuletea. Ndio Allah katika Suratul Araf mawaqif haya anatupa mashhadi yake. Wanada ashabun nari ashabal janna madha an afidu alaina min alma. Wakaita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi, wakawali, jamani, huko mliko angalau mlete japo tupate tone la maji tunywe, au chochote alichowaruzuku Mola wenu tugaieni kidogo. Jibu la watu wa peponi litakuwa lipi? Qalu, watasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu haramahuma ala alkafirin. Hayo maji mnayoyataka na hicho chochote alichoturuzuku Allah, mnachokiomba Mwenyezi Mungu amekiharamisha kwa kufar waliokana na kukaidi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hampati kitu. Hadha jawabu ahli aljannati li ahli an-nar, yaquluna lahum inna Allaha haramahuma. Hakuna ruksa, sisi tumeambiwa tusitoe chochote huku, cha huku, cha huku, cha huko huko. Haramahuma, Allah ameharamisha kuletwa huko sinia au glasi au chochote is not allowed. Sisi tunaishi huku na nyinyi endeleeni kuishi huku. Kila mmoja huku anavuna alichokipanda kule katika dunia. Haramahuma. Baada ya kuona kwamba wameshindwa kupata chochote kutoka kwa watu, wataongea na wale wale malaika wa motoni, walinzi. Waqala alladhina fi nnari li khazanati jahannam. Aya hii angalia katika Suratul Mu'min, au kipenda Suratu Ghafir. Ghafir ndo Suratul Mu'min. Katika Qur'an kuna Suratul Mu'minun na Suratul Mu'min. Kwa jina lingine unaweza ukaitafuta usiipate, kwa jina lingine Suratu Ghafir. Aya nambari 40 mpaka 50, soma pale utaona watu wa motoni sasa wanaongea na malaika wa motoni, wale wasaidizi wa Malik wanasemaje? Likhazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab. Ema bwana, walinzi wetu, hebu muombeni Mola wenu, tumekoma sisi, adhabu iliyokuwa hapa hapa ni kubwa, angalau iwe off siku moja tunapumua, angalau siku moja. Yukhaffifu anna yawman min al'adhab, wataomba angalau kuwe na siku ya mapumziko motoni. Yukhaffifu anna yawman min al'adhab. Sikiliza jibu la khazanatun nar, qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, kwani nyinyi shida zote hizi si walikuja mitume wakawaeleza? Mitume hawapo sasa hivi, ulama ndo warithi wa mitume, wananakili yale waliokuwa wakihadithi bwana Mtume Muhammad. Mitume walikuja, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala. Tena watakiri watu wa motoni, wanakiri wasema walikuja mitume, walikuja ulama, walikuwepo mashehe walisema. Lakini sisi tulikuwa tunawaambia ulienda huko wewe ukauona, mnatudanganya tu. Nani alikwenda huko akaona moto akarudi? Mtume Muhammad alikwenda akaona akarudi akatuhadithia katika Lailatul Isra.
Watawaambia sisi tunataka siku moja tukhafifishiwe na Mola wenu. Ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab. Wao watawaambia awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala qalu fad'u. Wakisema mitume walikuja lakini sisi tuliwapuuza, watu walisema sisi tukaona uongo. Basi atawaambia hayo mnaotaka sisi tuombe, tumuombe Allah, muombeni mwenyewe. Fad'u fama du'aul kafirina illa fi dalal. Dua za makafiri kama nyinyi zitapita patupu tu, ombeni sasa kama mtakubaliwa. Wanawasukumia wenyewe. Lakini wakiona kwamba kwa malaika hao wadogo wadogo, khazanatun nar, sio waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab. Wakiona hawakupata kitu, watakwenda kwa mkubwa wao. Sasa mkubwa wao anaitwa Malik. Huyu ndiyo mlinzi mkuu wa moto, kama alivyokuwa malaika mlinzi mkuu wa pepo anaitwa Ridwan. Watamwendea Malik, wanadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Watamwambia ewe Malik. Maliki huyu ni yule ambaye Mtume alimuona alikuwa serious katika watu wote aliowaona kule katika safari yake ya Isra na Miraj kwenda kuwatembelea. Yeye anachochea chochea na kufanya moto wake kwa nguvu. Anamuuliza Jibril, huyu nani? Anambia huyo ndo Malik. Watamuita huyo wamuombe, ya Maliku, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, mwambie Mola wako atumalize kabisa, tufe, angalau tukifa tutastarehe na hii adhabu. Jibu la Malik ni lipi? Almufassiruna yaqulun sayati jawabu Maliku hazinu nar ba'da alfi am, ba'da alfi sana. Anasema Malik hatawajibu pale pale, atawajibu baada ya kupita miaka 1000. Mufassirun wanasema baada ya miaka 1000 ndo atawajibu, atawaambia innakum makithun, nyinyi mtaendelea kustruggle, mtaendelea kutaabika, mtaendelea kuishi hapa mpaka milele na milele. La yamutu fiha wala yahya, hayuko hai, hayuko katika umauti, yuko katika adhab juu ya adhab. Ya Maliku yaqdi alaina rabbuk, qala innakum makithun, mtaendelea kuishi hapa tu, hakuna kufa, hakuna kukhafifishwa, hakuna ninyi mtaendelea kuteseka tu. Wakiona kwamba wameanza na watu wa peponi, tunataka maji, wamenyimwa. Wameenda kwa walinzi wadogo wadogo, mwambieni Mungu utupe siku moja, wamenyimwa. Wameenda kwa mkubwa wao Malik, wanawambia tumalize kabisa tufe, mwambie Mola wako. Pia hawakupata hilo, jibu lake ni baada ya alf am, alf sana. Sasa wanakwenda kwa Mola mwenyewe, wanaelekea kwa Allah mwenyewe, wanamwambia nini? Hii ya Malik ni katika Suratu Zukhruf aya nambari 77. Katika aya nambari 107 Sura Almu'minun, wanazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala watu wa motoni. Ya mwisho hiyo, wanamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Rabbi, tutoe hapa pahala si pazuri, tunakuahidi ukitutoa tukirudia makosa yetu, basi sisi ni wapumbavu tuliodhulumu nafsi zetu, tutarekebisha. Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna, tutoe, minha, katika umoto, fa in udna, tukirudia, fa inna zalimun. Madha kana jawabu Allah? Baada ya kusema hivi Allah aliwajibu nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun, endeleeni kupata dhiki na tabu na hizaya huko, wala msiseme nami. Rahmatak ya Rabb.
Rahmatak ya Rabb. Nasalu llaha assalamata wal afia. Tumwombe Allah atusalim salama, atupe afwa wal afia wal muafata daima.
Mawaidha na Simulizi.